Hatimaye listi ya wasanii ambao watawania tuzo za Grammy zimetoka rasmi kabisa, na moja kati ya msanii ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiri kwenye listi ni Diamond Platnumz. Kuna watu watakuwa wamefurahi sana. Unajua, yani sasa hivi wanamuziki wamekuwa kama timu za mpira. Yani kuna watu wanafurahi kuona mtu fulani hapati mafanikio fulani. Yani imekuwa hivyo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye alitangazwa kwa mara ya kwanza kwamba ngoma yake ambayo amefanya remix nyingi sana, ambayo imeweza kufanyiwa remix na wasanii mbalimbali, lakini pia imeweza kuchezwa na watu mbalimbali wakubwa kwa Masava, akawa ametajwa kwamba kwenye vipengele kadha wa kadha, si ndio? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kabla hatujakupa hii list, unategemea kuwasikia wasanii gani na msanii wetu wa Tanzania Diamond Platnumz, je, yupo? In case hujaiona listi, hapa tupo kukwambia. So tuko na listi hapa, lakini unajua kuna mambo mengi sana yameweza kutokea na watu wengi pia wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Nimeweza kuziona hizi list bana, nikaona da aisee, Bongo noma sana Bongo mpaka tuje tufike huku.
Noma sana.
Kwa kweli wanasema kwamba Grammy sio kama tuzo zingine hizi, sijui MTV sijui nini, yani TMA kama Grammy
TMA. So kama TMA tuzo za Sandakalawa aseme Baba Levo kwamba kila mtu apate.
kwamba inabidi tu watu wampe mtu ili mradi tu waweze wasilete chuki.
Yaani alafu sasa walivyokuwa wajanja sasa yani kamati ya TMA yani wanampa tuzo mtu, alafu mashabiki sasa wanaanza kubishana, yani tuzo ya Nandy ilibidi apewe Zuchu, tuzo ya Zuchu ilibidi apewe Nandy, alafu wamekaa pembeni wanasikiliza tu ugomvi ulivyo. Ila Grammy wenzetu sio kama sisi, unajua wazungu vitu vyao wanafanya yani vimenyooka kaa rula.
Okay. Sawa. Sasa tuzungumzie kwanza listi au tuzungumzie kwanza udaku? Yaani ni tia neno.
Wewe ulipenda tuanze wapi? Unajua Watanzania wengi sana ujue. Kuna ambao wanapenda kusikia listi, alafu kuna ambao wanapenda udaku. Ila udaku ni wengi sana kuliko listi.
Sawa. Unajua Diamond alikuwa amepeleka kwenye kipengele cha best music video ambayo ni Komasava, sawa? Alafu na best African music performance. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa watazamaji, tunapotaja hii listi, sawa, muwe mnaangalia kwamba hapa tuko kwenye best music video, mnasikiliza jina la Diamond. Tukifika kwenye best African music performance, msikilize pia jina la Diamond. Kwa hiyo kama msiposikia, si ndio? Au unasemaje mwenzangu?
Ndio ile nasema, kuna msemo unasema kwamba ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo kama usiposikia jina lako basi hauhitajiki. Kwa hiyo usiposikia jina la msanii ambaye unategemea ataitwa, basi ujue hahitajiki.
Sawa, tuanze na tunaanza na best African music performance. Unakumbuka pale niliwaambia Diamond pia Komasava ilikuwepo pale, si ndio bana?
Best African Performance na Best Music Video.
Video. Haya, tunaanza best African music performance. Tunaanza waliokuwa ambao wapo kwenye hiyo category sasa kwenda kuweza kunyang'anyia. Hapa kuna Yemi Alade ngoma yake ya Tomorrow, kuna Asake pamoja na Wizkid MMS, kuna Chris Brown featuring Davido Sensational, lakini pia kuna Burna Boy haya, alafu mwisho kuna Tems au Tems inaitwa Love Me, Love Me Jeje.
Yeah. Yeah.
Hii ndio ya Best African Music Performance. Matumaini bado yapo kwa sababu Best Music Video si ndio ipo. Tuchambue kidogo hapa kwa hizi ngoma ambazo ziko na wasanii ambao wapo hapa. Diamond pia alideserve kuwepo hapa au tusubiri kwenda kwenye best music video?
Nikiangalia hapo katika hiyo performer, hiyo list ambayo imetajwa, naweza kusema Diamond hakudeserve kwa sababu moja. Sababu ngoma ambayo ndio tunarudi pale pale, yani tukifanya, yani ngoma ambayo amepeleka hapo Sitaki kukataa kwamba hajapeleka Komasava. Ngoma ambayo amepeleka hapo ni Komasava. Na wazungu ambao wanachakata hiyo issue nzima, wanachambua swala zima la nyimbo, wameangalia kwamba huu ni mziki ni amapiano. Na hapa akiangalia wasanii wa mapiano wanatoka South Africa, na wakiangalia akina Asake ambao wamepeleka ngoma zao hapo, wamepeleka mziki wao wa Afro East. Kwa hiyo sasa wameshindwa kumchagua sasa huyu jamaa tumweke kwenye kipengele gani, ni South Africa au ni Mtanzania. Kwa hiyo bwana wa Tanzania turudi bwana kwenye Bongo Flava, tuachane na mziki wa watu wa mapiano, turudi tu kwenye Bongo Flava. Hiyo ni sababu kubwa moja wapo ambao wamemfanya Diamond asiwepo kwenye Best African Performance Music. Yeah.
Sasa ile ya best video music mbona sioni?
Itakuwa bado, si bado list inaendelea kushuka. Wao wamesema
Lakini tovuti ya Grammy ndio imeweka list kamili ya wasanii wanaowania tuzo za 67 zitakazotolewa mwakani 2025 nchini Marekani. Hapa nikiangalia ya kwanza ndio hiyo Best African Music Performance, sawa?
yeah.
Alafu kuna Best R&B Performance, alafu kuna Best R&B Album, kuna Best New Artist, alafu kuna Album of the Year, Best Music Video iko wapi?
Ko nataka kusema kwamba alijiongezea.
Mimi sasa nataka kuona kama nagombana na watu. Hapana. Nachotaka kuzungumzia kwamba hiyo best music video iko wapi? Kwa sababu hapa tunaona sio mbaya, hatusemi kwa ubaya, ila hawa ndo wasanii ambao tumejaribu. Unajua kuna wengine tukiwaambia sijui best R&B performance Diamond ya kuwepo huko. Kwa hiyo in case unatamani kuona list nzima ya wasanii ambao wako wamechaguliwa kwenye vipengele tofauti tofauti, unaweza ukaingia pia Grammy ukaangalia, si ndio?
Yeah. Katika peji yao.
Lakini pia kama umeona kelele hazipo kama vile ambavyo jana Yanga alinyolewa manyoya, basi ujue tungekuwa tumemuona Diamond kwenye mahala popote, kelele zingekuwa nyingi sana.
Lazima kelele zingepigwa nyingi sana.
Kama tu Diamond ikapeleka tu, yani kapeleka nyimbo.
Nyimbo yani mji mzima yani kwa mapiano.
Sema mimi ninachoshukuru pia ni Diamond kutokuwepo, kwa sababu watu wangeanza kuconclude ile skendo yake, yani kwamba oh, ameenda sasa kwenye tuzo, tuliwaambia ukiwa karibu na P Diddy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi nafikiri pia ni poa tu, au wewe unaonaje?
Ukiangalia kwa sababu listi ambayo iko hapo katika best performance ni watu ambao wote ambao so moto wote ambao walikuwa na skendo za P Diddy, akina Wizkid, akina Burna Boy, yani wote walikuwa na skendo hizo, na Diamond ingekuwepo pale basi ingekuwa ndo kabisa.
Wa moto. Hapo labda Chris Brown na Davido tu ndo Davido alishakuwa na skendo kweli na hapana.
Hapana, hata Asake naye hapana.
So hatujataka kukupa listi nzima kwa sababu sisi lengo letu ni kukuambia tu kwamba msanii wetu kutoka Tanzania 255 plus Diamond Platnumz bana ametemwa kwenye tuzo hizi za Grammy.
Yeah. 255.
Hasa je, Grammy ni nini?
Grammy ni tuzo ambazo ni tuzo ambazo zinasimamia mziki, yani inasimamia mziki wako. Unajua kitu mi bado nitabaki na wasanii ambao, yani mimi kipengele changu tabaki pale pale kwamba wasanii wa Bongo kuimba mapiano. Yani mimi vita yangu itakuwa ni hapo hapo.
So it means kwamba kutokuwepo kwa Diamond Platnumz hapa ni kwa sababu mziki aliofanya unafanywa na mataifa mengine, yani ni wa taifa lingine.
Yani sio kitu ambacho kinatoka yani taifa lake. Yani sasa yani issue kubwa ni nini? Mbona hapo ameangalia labda nyimbo ya Davido. Okay, hii ni nyimbo kutoka taifa gani? Nigeria. Nigeria wanaimba mziki gani? Afrobeat. Ah, okay, na hii ina mix za Afrobeat. Okay, Diamond Platnumz. Hii ni nyimbo kutoka taifa gani? Huyu ni msanii kutoka taifa gani? Tanzania. Tanzania anaimba mziki gani? Bongo Flava.
Bongo Flava
Hii nyimbo ina mix ya nini? Piano.
weka huko.
Tuendelee na mambo mengine.
Sema Watanzania wameandamana huko kwenye comment.
Yeah.
Wanalalamika, wanasema yani Diamond kaonewa sana da hapo kwenye best performance kabisa, yani naona kabisa kwa Masava, yani da, yani wamelalamika sana. Tutakuja baadaye pia kuzungumza kuhusiana na maoni ya watu mbalimbali, tutatafuta watu mbalimbali, lakini pia Lil Ommy Sijui tuichape hii ukurasa.
Yeah. Nakashuka baba ukurasa ni gazeti. Alafu katika mtangazaji ambaye alikuwa yani anazungumzia sana swala la Diamond Platnumz kupeleka nyimbo zake Grammy, alikuwa Lil Ommy. Kwa hiyo lazima na haki ya kushuka gazeti ambayo amelishusha ili hapo hilo.
Kasemaje sasa? Waende zao hao nao, kila mwaka ni hao hao tu. Ina maana Afrika nzima wao wanajua Nigeria tu. Asake amefanya maajabu gani? Tems amefanya nini? Burna Boy kafanya kitu gani safari hii? Na Yemi Alade, na Yemi Alade. Grammy inapoteza mvuto. Sasa hapa sio ni Tanzania labda. Ukisema Grammy inapoteza mvuto sio huku sio kwao, kwetu.
Hapana.
Akasema Grammy inapoteza, amesema kwamba hapa Grammy inapoteza mvuto na kutoa ushindani kwenye vipengele wanavyotoa. Sasa ngoja kwanza nini? Kwa sababu nataka kusema, unajua ushindani uliopo tu kwanza yale majina pale, kuna Chris, kuna Asake, kuna Tems, kuna Burna Boy, kuna nani mwingine, alafu unasema ushindani, hao wanashindana.
Burna Boy. Yeah. Alafu hapo.
Ngoja tumalizie.
Yeah.
Amesema kama inapoteza mvuto na kutoa ushindani kwenye vipengele wanavyotoa. Kwa kipindi cha miaka hii Grammy haionyeshi kubeba nchi zingine ambazo za Afrika ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia kwenye music. Angalia Tanzania ilivyo kiamsha hapo kati. Angalia South Africa wana madude kibao, lakini hakuna nomination hata moja. Akawaweka pale, akawatagi Recording Academy, akaweka XX zikiwa tatu. Ameweza kupata likes 17 ndani ya dakika 25 tu. Watu mbalimbali wameweza sema chochote.
Okay, sometimes yani ukisoma vizuri ujumbe wake, kuna vitu ambavyo amezungumzia ni vina ukweli, alafu kuna vitu ambavyo yani viko wrong kuwapotosha Watanzania. Sababu akisema kama tuseme akisema Asake hamna ambacho amekifanya, sio kweli. Sababu Asake tuseme mwaka tangu Asake aanze kupata jina, yani ni mtu ambaye anafanya noma sana na kila akitoa ngoma yake anakuja anajitahidi sana kuja na ngoma yani ya design tofauti, na akitoa ngoma unajua kabisa huyu ni Asake. Yaani ukisikiza tu mdundo unajua kabisa huyu ni Asake. Na akisema kwamba Asake hajafanya poa, Diamond Platnumz mwenyewe juzi tulikuwa na skendo za kumkopi na kumpaste Asake. Umeona? Kwa hapo kwenye Asake sijui kwenye Nigeria, na sasa hivi ukiangalia Afrika, mataifa ambayo wanafanya vizuri kimziki, huwezi kuacha kuitaja Nigeria. Yeah, na akisema kwamba Tanzania sijui sawa, Tanzania tumekiwasha, lakini sasa ngoma zetu zimefika wapi? Ngoma ambayo imepenya ngoma ambayo imepenya na kwenda kabisa duniani ni ngoma moja tu ukiangalia kama mwaka kwa Masava, na labda tukijumlisha na ngoma ya Harmonize Single Again, basi ngoma zingine sawa zinapenya, lakini hazifiki duniani kusambaa duniani kote kama ngoma ambazo za wa Nigeria jinsi ambavyo zinasambaa. Ukisema hata wa South Africa ngoma zao yani nyingi sana zinasambaa humu humu Afrika. Ni ngoma chache sana ambazo zinasambaa nje, yani kwenda hadi dunia nzima huko sijui wapi. Mara nyingi sana sisi hapa wa Tanzania ndo tunautangaza mziki wa South Africa piano. Ila yani wenyewe ni mziki wao hautangazi kama ambavyo sisi tunautangaza. Kwa hiyo yani ukisoma kwa kutulia kuna vitu ambavyo utaona ni viko perfect au kuna vitu ambavyo viko wrong. Ila ni maoni yake mwenyewe.
Sawa, tuachane na hilo, tubaki hapa. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia usisahau kucomment na kutoa neno lako kuhusiana na kile ambacho sisi tumekizungumza. Ngoja kwanza, kuna kitu nimekiona hapa. Sija tumesahau.